Na uhakika 100% jezi zinaenda kuzinduliwa South Africa kule. Bwana, si mimi, si tupo hapa. Yanga si wameondoka jana. Leo hapo kule siku mbili, maana alisema jezi kati ya tarehe 19 ama tarehe 20. Yaani leo tarehe 19 ama kesho tarehe 20 jezi zinazinduliwa. Wapi? South Africa lazima zipande ndege. Ndio unajua kabisa Yanga ina hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba inatakiwa kama unajiita maarufu usitegemee klabu. Klabu yenyewe inategemea mashabiki na wanachama. Mwaka ukiisha itakuwa kalipia kadi ya wanachama. Huo ndio. Kwa hiyo sasa niwaambie mashabiki zangu kwamba kesho kutwa tu jezi zinaendelea, lakini mimi sina hata pressure hata chembe. Na ndio maana mimi nipo nyumbani huku nimetulia kwamba nasubiria kwanza mechi ya kesho Yanga dhidi ya nani wale mechi nani wale timu kutoka Ujerumani kule. Tunakwenda nakwambia tunaenda kutest mitambo kule kesho hiyo. Alafu siku tunakaa kama siku ya pili ya tatu ya nne ya tano kuna mechi nyingine tena tunakipiga pale. Sasa ewa.
Hapo ndo kombe.
Sasa kombe lenyewe ni tarehe 28 Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs.
Ndio ndo nasema.
Sasa Kaizer Chiefs mwenyewe nikimwangalia kiundani undani hiyo mechi na ndo nilikuwa nakwenda Nabi kaka moto nakwenda kumpelekea mimi kule, kwa sababu nikiangalia kwanza, unajua kocha wanavyo makocha wote wana upaa wale.
Nabi unamweza.
Mimi tulikuwa tuna kocha mwenye upaa, kaondoka mwenye upaa, tumemleta mwenye upaa. Sasa nikiangalia Nabi wakati yupo Yanga mpaka anakwenda kuondoka na mpaka sasa hivi Gamondi tangia amekuja katika misimu hii mmoja huu sijui miwili, naona Nabi nani yule Gamondi ana uwezo mkubwa kuliko Nabi. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Kwa sababu nikiangalia kipindi yupo Nabi, wenyewe tulikuwa tunamuita profesa mwenye mpira. Katika mechi alizocheza tumechukua makombe Golden Leaf mara mbili mara tatu ile. Mara mbili. Mimi nikiangalia mechi ambayo ameshinda goli nyingi ilikuwa ni Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, tunatangaza ubingwa pale Chamazi. Tena hiyo yenyewe tulifunga magoli mengi na bado tuliruhusu magoli mengi. Kwa wewe mwenyewe una kumbukumbu, ilikuwa 4-2 mechi ilikuwa piga nikupige hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo tumefunga magoli. Ewa, tumefunga magoli mengi na tumeruhusu magoli mengi. Unaona bana? Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kusema tulifunga magoli mengi na tumeruhusu magoli mengi mpaka nakwenda kuondoka yule mtu. Lakini ujio wa huyu mwamba muite Gamondi pila Argentina. Tangia amekuja Tanzania amekuwa tishio kaka. Nyenye mashahidi. Mechi ya kwanza tumekwenda tumefanya ile convoy, tunakwenda Rwanda. Uongo, tumeenda tumemlamba mtu tatu kule. Mwisho wa siku tukarudi Tanzania tukamlamba kidude kimoja, tukamwambia naam. Alipokuja tukaja sasa kwenye ligi kuu sasa. Mechi ya kwanza na KMC aka wakusanya mapato kutoka baba kalambo ngapi pale? Tukamlamba tano pale. Toto la Mudi alikulozoka likasema kwamba tunapiga vibonde. Tukaja kwenye mechi za kimataifa. Watu wakawa wanakula kipigo cha goli 5-5 na ilikuwa timu ya Asas kutoka Djibouti kule. Ukawa na lambo tano pale. Toto la Mudi bado likaendelea kusema kwamba ni vibonde, tukalamba lamba tukalamba lamba tukambaka nani kule, tumeenda kule kwenye michuano ile ya nini ile ya Zanzibar kule nini wanasema Mapinduzi Cup kule, tukawa tunaendelea kusimamisha minara. Mtoto mmoja akasemaje? Akasema Yanga yapiga vibonde. Usitukane mamba kabla hujavuka mto, au usitukane mto kabla hujavuka mamba. Mnamo tarehe 5 mtoto wa Mudi huyu hapa mikononi mwetu akasema ulikuwa unaonea vibonde, akamwambia sasa subiri. Aya, mtoto wa Mudi mpaka dakika 90 pepe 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 kalambwa tano pale. Tukachika tukamwambia sasa ulikuwa unacheka wenzee vibonde, wapo kwenye box hili vibonde. Sasa na wewe mwenyewe tunakuchukua tunakuweka huko kwenye kundi la vibonde. Kwa hiyo hata Mudi mtoto wa Mudi mwenyewe akaonekana kibonde. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba unaona kabisa Gamondi ana uwezo kuliko Nabi. Sasa starehe ngapi? Tarehe 28. Gamondi Nabi baba kombe nakwenda kurudi nalo mimi. Na ndio maana nimewambia mashabiki zangu wote mnamo tarehe 28 tukae kwenye vibanda huko tukimuonyesha kazi Profesa nani Nabi yule, tunapomuonyesha kazi kwamba bwana tunapila Gamondi, pila Argentina, pila Winone, pila Yanga Sule. Baba tarehe 30 wakati Yanga inarejea tunakwenda kukichafua tena uwanja ndege airport.
Nikuulize swali kabla tujataka kulitibua vizuri huko. Nitajie vitu ambavyo mkikaa hii leo mashabiki wa Young Africans hamwezi kuvisahau tangu Yanga imeanzishwa, na hivi vitu ambavyo anavifanya Engineer Hersi Said kwa wananchi.
Kwanza kabisa naweza nikampongeza vitu ambavyo mimi najivunia au naweza nikasema kwamba naweza nikavizungumzia tangia ujio wa Engineer Hersi rais wa Yanga. Kwanza ameivusha Yanga kutoka pale ilipo kwenye bakuli mpaka kwenda kujitegemea Yanga. Unaona jinsi gani kwanza wachezaji wanaowaleta wenye thamani kubwa, kwa mfano kama Aziz Ki, nani alikuwa anategemea kama Aziz Ki angeweza kutua kutoka Burkina Faso mpaka from to Tanzania kaka, ndege nne mpaka Tanzania hapa.
Kinabe.
Burkinabe mpaka from to Tanzania.
Wewe unafikiri anapanda ndege ngapi mpaka from to Tanzania? Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka watoto wa muda wakati tunasema nani Aziz Ki anatua wakasema uongo, hawezi kumchukua Aziz Ki. Baba Aziz Ki haja ametua hajatua. Ikaja mwamba hilo unamuita profesa mwenye mpira wake duniani, muite mpira Pacome. Mguu wa shetani ule. Watu walisema tuwezi kumchukua baba, amekuja hajaja hapa. Ikaja hili swala la juzi juzi ili unaona kina nani akina Chama tulikuwa tunazungumzia misimu hiyo tunasema atakuja huko atakuja huko, akasema yalo mwisho wa siku naye kwenda kuanza msimu tumeona Chama kabaki kule kule, watoto mmoja akasema Yanga wana hela. Safari tumefanikiwa hatujafanikiwa. Mpaka watoto muli tulivyomtambulisha Chama mpaka nauliza hivi Yanga mmepigaje pigaje hapo? Waliumia kule kule.
Ahmed Ally anasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela upi? Hayo ni maneno tu kaka. Ubaya ubwela haya waulize kwetu sisi wamebeba nini? Maana unavyosema ubaya ubwela ilitakiwa kwetu sisi huku kuna mchezaji ambaye alikuwa anamtaka itakuwa wamchukue, au hata kule kwa Azam kuna mchezaji watoto wa Mudi walikuwa wanasema anamtaka ambaye ni nani? Ni Feitoto. Mbona ameshindwa kumchukua Feitoto yule? Haya huku kwenyewe walimtamka hilo jina la Aziz Ki, walikuwa wanamtaka mwingine yule nani yule Msambaa yule mbeki yule nani Nondo Mwamnyeto. Watoto wa Mudi wa kutangaza katikati hapa anasema anamtaka Nondo Mwamnyeto. Mbona wamechemka? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi watoto wa Mudi sisi tukiamua kuwafanyia umafia tuna uweza. Na kitu kingine ambao Engineer Hersi au uongozi wa GSM au uongozi wa Engineer Hersi tangia achukue madaraka, kwanza zile parade tulizozifanya, haki ya Mungu tulikuwa tunaifanya Tanzania kuwa New York City. Unajua unavyobeba ubingwa, kwanza parade unazofanya, sherehe unazozifanya lazima zifane kulingana na kombe ulilobeba. Mtoto wa Mudi misimu mimi nalobeba, naambie kaleta gari kama ile ulikuwa unaleta GSM au engineer. Gari ile na lotion tatu. Nyinyi mlikuwa mashahidi. Lotion tatu. Haya waulize watoto wa Mudi makombe walikuwa wanabeba. Walikuwa wanapakia kwenye mafuso ya kabechi. Uongo? Kama amechukua Lindo anafanya na parade na wanachukua kombe kwenye mafuso ya kabechi. Sasa unaona kwetu sisi tulikuwa tunavunja rekodi gari ile kuletwa Tanzania milioni 200 watoto wa Mudi wanayaweza hayo. Haya msimu huu wa juzi ambao umekwenda kuisha tumefanya kufuru pale Benjamin Mkapa bwana, kombe limeletwa na nini pale? Na helikopta. Yaani na maana umelipia ile anga ile, kwa sababu unavyokodi ile helikopta lazima ulipie anga, unalipia helikopta pale baba. Nyinyi mjaona pale makombe yale yote mawili, kombe la ligi pamoja na kombe la FA. Hajaenda mlima Kilimanjaro kule na hajaenda na basi, ameenda na ndege. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi ya tunajivunia, na ndio maana hata watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wakwambia bwana Yanga, mnakwambia wale wanaume, yani wanashindwa kuongea tu, lakini wanakubali kabisa sisi Yanga ni vidume. Yaani tena tunajivunia kwa kile tulichokuwa pale tunaofanya, unaona tunavunja historia. Yale mambo ya magari magari kama ile Rosen tatu tunaoga kule kwa kina Bernabeu, Old Trafford kule tunaiona. Lakini sasa hivi yametoka kule kwa kina Fernandes kule, yamekuja from to Tanzania. Ndio maana tunavyofanya zile parade watu wanajiulizaga hii ni Tanzania kama New York City, kwa sababu waga tunafunika watoto Mudi wenyewe tunapitaga makao makuu pale. Yaani tunasema wanajikaza moyo tu, lakini wanaumia. Yaani ndani ya misimu mitatu mtoto wa Mudi kaumia yule kiumbe. La, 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 la. Katika watu ambao wameumia katika misimu mitatu. Yani wameumia. Sasa tuambie watoto wa Mudi, hii misimu mitatu tumemsikia yule nani yule anakwambia ubaya ubwela. Ina maana ubaya ubwela anamaanisha kwamba msimu ujao ubaya ubwela kwamba anakwenda kubeba. Nikwambia mtoto wa Mudi akibeba ubingwa 2024 25 hii nitwe Bobi mimi. Wo. Sisi
Sikia alivyo hapa ni kauli yao.
Anasemaje? Mimi
Tarehe 8 huko anasema tarehe 8 yani ni furaha.
Kwani toto la Mudi bado linatuhitaji sisi? Kwani toto la Mudi bado linatuhitaji sisi? Kwa sababu mimi Ma MVP mimi naona safari tena katika misimu ambayo mtoto wa Mudi kafuria, basi ni msimu huu.
Wameshusha ma MVP.
Yaani msimu huu ndo kafuria, kaenda kanishushia vile vitoto under 20 vile. Angalia, yani mimi na mashine huko, yani kimtajia mashine zangu tatu. Yani wale wachezaji wote wasipoingia, mtoto wa Mudi anaenda kumlamba tano pale. Yani mimi nikimtajia wachezaji wangu wanne, alafu yeye akataja wachezaji wake wote akaingiza pale Benjamin Mkapa. Tena uzuri kwamba mechi inapigwa hapa hapa ya Ngao ya Jamii. Nimekwambia wachezaji wangu wanne ndio
Umeona kasafisha kote.
Nimekwambia hivi, kashusha wachezaji under 20, tena kaenda kanishushia mpaka marastamani.
Na ma MVP.
Nimekwambia hivi, sema marastamani. Unajua sio kila rasta, kila unapomwona rasta, rastamani, wengine marastafara. Sema wale wamekwepa gharama. Unajua siku zote akina nani wale, kina Chama wale. Wale wasuki rasta unajua, wanakula nyama wale. Sasa nyama gharama, mtoto wa Mungu ndio maana kaamua kuchukua marastamani. Hawali nyama. Kwa hiyo akiwanunulia debe la bange tu washalizika wale. Kwa hiyo tuwaambie mtoto wa Mudi vile vya under 20 alivyovishusha vile. Mwambieni tarehe 8 tunaiomba kabisa Wizara ya Afya inayoshughulika na watu wanaoumwa waje pale Benjamin Mkapa. Watoto wa Mudi wengi tu wanaenda kulazwa pale. Baba Dube mmeo wanamjua yule. Hey, yani akikukosa, yani tarehe 8 watoto wa Mudi akikukosa Dube, waelewe nyuma ya Dube kuna Aziz Ki.
Kama mjui Aziz Ki muulize Manula. Mpaka leo nyonga zimeenda upande, mpaka kakimbia ile timu hataki kuchezea tena. Alafu jamani, kwani watoto muli bado wanatu hapa kikukosa Aziz Ki, nyuma ya Aziz Ki kuna Chama, nyuma ya Chama kuna Baleke, nyuma Baleke kuna Pacome, nyuma Pacome kuna Mudathir Yahya, mzee wa jioni, safari itakuwa mapema tu. Alafu nyuma ya Mudathir Yahya kuna Max Nzengeli, afu za kuchomekea. Mtoto Mudi amekuta kutokea wapi mimi tarehe 8 jamani? Mtoto Mudi mwana kutafutia balaa tena, mwambieni aongee taratibu, maana anapoongea anazidi kututia hasira na ghadhabu.
Kwanza anakwambia wanamwamba anaitwa Mutale.
Mutale yule la zamani, si ndio yule nani
Yule ametoka Zambia naye.
Zambia yule si ndio yule alosuka hivi yule.